Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena kwa Koko. Followers wangu wengi wanaulizia kuhusu jiko ya Koko, vipi nafanya kazi na vipi. Leo utaelezea kila kitu na mpaka vipi utapata Koko. Inakuja Mombasa soon, karibu na bora watu wa Mombasa, nunua kabisa Koko, kwa sababu sasa hivi bado kuna ofa fulani, taelezea vile mtapata. Sasa hapa mwanzo tuko hapa katika Koko. Hii ndio chupa ya Koko, mwaikumbuka? Unakuja hapa unafungua, hii inakuwa iko lock, unafungua na hii yenyewe ndani iko, lakini hata ukifanya hivi haiwezi mwagika, hatoka wacha hii haiwezi mwagika vile imetengenezwa. Sasa tunakuja hapa kwa jiko ya Koko, move. Hii inakuwa imefungwa, tunafungua hii funiko ndo lock yake kabisa huku. Ukifungua hii mikono haiwezi tembea. Tunaweka Koko, nachukua vizuri, nageuza, utaona vile inavyotembea hapa, natembea huku. Je, tuweke kwa hivi uweze kufahamu, uweze kuona hapa inatembea. Unaangalia ni kiwango gani ambayo imeingia Koko. Sasa unaona vile inavyotembea mwenyewe, unajua imeshuka kiasi fulani, unaweka ile kiasi ambayo unataka. Hiyo imefika, imeingia kama half liter imeingia. Sasa tunatoa, unafunga, unaweka kando Koko yako. Kibiriti hii hapa. Kwa piga pause hiyo. Sasa tunakuja hapa, hii ushafunga, tunafungua hapa. Ukifungua hapa ndani kuna shimo hapa, unatia hii umeme wako, moto wako. Hiyo ni side moja, na hii side ya pili. Jiko yako ishawaka. Na iko more safe. Watumia majiko mawili. Sasa hapa Waswahili watatoa sababu hapa. Sasa hii mafuta ni kidogo, bado unaweka mafuta kidogo hapo. Hii si frying pan. Kwa Koko kuna adjustments. Shuka chini hapa. Hapa kuna moto hapa kuna moto mdogo kabisa, mid na hii high. Hii ni low, hapa ni mid, hapa ni high. Unaweka ile moto ambao unataka. Sasa kama hii maziwa hii ikikaa hapo ni sawa.
Hiyo ndio uzuri wa jiko ya Koko, haina moshi, haina kelele, si kama gas. Uzuri wa Koko ni hiyo, iko quiet na haina moshi. Hata sufuria zako hazichafuki, kutoka sufuria zako bado ziko sawa. Na wale ambao hapendi kuosha sufuria wachane na stove, wakitumia Koko basi watu kutegeshea kama kina mimi hapa. Leo jiko langu smart, leo na jiko liko smart kabisa. Leo hakuna oya oya. Hii maziwa iko tayari sasa, maziwa yashachemka. Hii maziwa iko sawa. Hapo tumefunga na tumezima. Sasa tuko hapa. Wow. Kuna maini ni faster. Na hii ni maini ya Kisomali. Tomato, kitunguu na pilipili boga au huko wanaita pilipili hoho, haina muhimu kuiva. Mpe chumvi iko pale hapo chini. Fanya kama yule jamaa kufanya hivi yule, lakini ndio usanii huo. Haya. Kwa leo tumemaliza upishi wetu, tumemaliza. Hii sasa hivi inaiva tu mara moja. Koko ni faster. Koko hata ukitoka kazini umefika nyumbani, Koko ni mara moja. Koko haichelewi, utafanya shughuli zako. Hata kama uko na gas, unatumia gas, Koko unaweka kwa sababu ya kupikia vitu. Wenyewe wakwambia kwamba usidharau Koko kwa sababu gas inakwisha usiku. Gas kazi yake ni kuishanga usiku. Alfajiri umeamka, watakubadilika maji, watakufanyia kupika chai, gas hakuna. Lakini Koko unajiona, unajipanga, unajua nimefika wapi, unajionea. Gas huoni, Koko unaona pale mahali umefikia. Hii ni mafuta yangu, najua nitaenda kuweka ya 50, nitafika hapa, nitaweka ya 100, itaja hapa. Koko utajipanga nayo. Koko is the best. Mombasa, tunakuja Mombasa. Koko anakuja Mombasa. Jitayarishe, jibebe yako, bado ni mapema. Angalia contact zake vile utapata katika hii video. Angalia hapo chini utapata vipi unaweza kupata Koko yako. Usichelewe, jipange na Koko.